Naam, karibu tena tena na tena na tena katika chaneli yetu pendwa ya Kadiri Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe. Tunaomba kwa uungwana kabisa bonyeza neno hilo subscribe. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa, basi tunafurahi na kushukuru kwa kutuamini na kuendelea kuwa nasi, lakini tunakuomba usiache kulike, kucomment na kushare video zetu ambazo tunakuwa tukiweka kila siku kwa lengo la kuhabarishana kila siku. Na leo tunaendelea tena na ufafanuzi wa makundi ya Mapinduzi Cup ambayo tunajua imeanza Januari mosi katika mwaka huu mpaka leo Januari 3. Michezo kadhaa imeweza kupigwa na makundi yamekuwa na msimamo tofauti tofauti, na mpaka sasa tumeweza kuangazia kundi A, kundi B, na leo basi tunaenda kuangazia upande wa kundi C. Na kundi C tunajua yupo Simba Sports Club lakini akiwa na Mlandege FC pamoja na KVC, na hao ndio members au ndio wahusika kwa upande wa kundi C. Na kwa kundi C mpaka sasa tunaweza kukuta anayeongoza ligi hilo kundi akiwa ni Mlandege FC akiwa na pointi 1 na goli 1, lakini pia akiwa amefuatiwa na KVC akiwa na pointi 1 na goli 1 baada ya mchezo ulivyochezwa baina ya Mlandege FC pamoja na KVC FC na kutoana jasho kwa kutoshana nguvu kwa kupata goli moja moja na hivyo kutoka sare. Kwa hiyo wakawa wamegawana pointi moja moja, na kwa hiyo katika msimamo wa kundi hili Mlandege atakuwa na pointi 1, KVC pointi 1, lakini pia Simba Sports Club akiwa nafasi ya tatu akiwa na pointi 0 na mchezo 0. Kwa hiyo Simba bado hajacheza mchezo wowote katika kundi hili. Kwa hiyo huo ndio utakuwa ni msimamo wa kundi C, Mlandege na KVC wakiwa wanaongoza kwa pointi moja moja na goli moja moja, na tunamaliza na Simba Sports Club ambaye atakuwa na pointi 0 na mchezo 0. Nikukumbushe tena, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa. Mpaka siku nyingine tena, bye bye.